Nyingine ambayo imeletwa hapa ni huyu, anasema Nancy kutoka Eldoret, naomba kupatanishwa na mume wangu anaitwa Gershon. Tumekuwa kwa ndoa for 3 years na tuko na mtoto mmoja msichana. Tunaishi pamoja although hatuongeleshani. Tafadhali nisaidie. Haya, Nancy nakupigia simu,
Please enter your complete PIN number.
tuambie nini ilitokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Patanisho mbili hatujaweza kupata wale ambao tunawatafuta. Angalau hii imeingia. Halo, Nancy, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Ni patanisho. Nasikia umekosana na mume wako, amuongeleshani hapo nyumbani.
Hatuongeleshani.
Kila mtu amekula baking powder.
Kila mtu ananyamaza kivyake.
I can imagine. Sasa unaingia kwa nyumba, unaendelea tu na shughuli zako, unampikia, unamwekea chakula hapo, lakini hakuna kuongea.
Hakuna kuongea.
Yaani nyumba ni bubu game.
Ni maji.
Guy, guy, guy. Hebu tuambie nini ilitokea? Nini ilileta hizi shida zote mpaka amuongeleshani?
Sitajua Gidi kwa sababu yeye akifika tu jioni ako kwa simu yake aongei. Sasa nashindwa shida iko wapi?
Anarudi kutoka job, anaingia tu kwa simu yake, anaendelea na shughuli zake. Yuko ma WhatsApp na hizo ma chat chat zake.
Na vitu zingine ya.
Na umejaribu kumuongelesha?
Nimejaribu kumwongelesha ananiambia kama unaona sikupei raha wewe jipe raha mwenyewe. Sasa nimeshindwa, nataka niambie kama nimemkosea basi.
Ai. Ati kama sikupatii raha jipe raha mwenyewe. Na ilianza lini?
Like tuko na karibu wiki moja saa hii.
1 week. Na hakuna mahali ulimkosea.
Sidhani.
Hakuna hata siku labda ulimwekea chumvi nyingi kwa chakula.
Hakuna kabisa.
Are you sure, Nancy?
Niko very sure.
Kwa sababu mwanamume akianza kununanuna hivyo huenda kuna kitu ambacho umemfanyia.
Ndio sasa nataka basi anieleze ndio nijirekebishe juu sidhani.
Na mambo ya mapenzi Mombasa raha hivi
Perfect.
perfect, hakuna shida hapo eh?
Hakuna shida, lakini for this one week hatuongeleshani, so nashindwa shida ni nini?
Haya, hebu acha nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Haya.
Haya, usikate simu, shikilia tu hapo. Hii inapiga tu directly sasa hivi, lakini amenipatia namba 2. Ngoja kwanza nimuulize. Alafu Nancy, umenipatia namba 2 hapa, nipige gani?
Yes. Yaani ina work. Anzia ya kwanza.
Oh, nipige wa kwanza. Haya, shikilia hapo, acha nimpigie. Watu wameanuniana nyumbani, hufanyika kila mmoja anakula baking powder. Unaendelea na shughuli zako. Acha tuone kama wataweza kupatana. Hawa nafikiri kwamba bado ni wachanga kwa ndoa. Hufanyika sana sana mambo ya kununa kwa nyumba.
Please enter your complete PIN number.
Sana sana ni wale ambao wachanga kwa ndoa. Kwa hivyo namtafuta huyu ndugu anaitwa Gershom. Gershom? Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyu mrembo. Wamesema hawajatengana, wamekaa kwa ndoa kwa miaka 3. Gershom.
Eh.
Habari gani ndugu?
Eh?
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Kuna mke wako ametuambia mmekosana hapo nyumbani kidogo.
Nani?
Mke wako Nancy anasema mmekosana kidogo, angependa kujua ni kwa nini haumuongeleshi nyumbani.
Sasa hivi niko busy kidogo, siwezi nikaongea sasa hivi. Niko kwa kelele.
Uko wapi? Uko wapi? Hello?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Gershom anasema yuko mali sijui kuna kelele, yuko ofisi mali kuna kelele kidogo hawezi ongea, na pia amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu. Nancy, umesikia sauti yake?
Yeah, nimesikia.
Amesema yuko mahali kuna kelele kelele hawezi ongea. Ama unaona ni kama ha?
Anafanya yeah? Anakuanga conductor.
Oh, ni konda. Kwa hivyo labda yuko job eh?
Nadhani.
Sasa nafikiri kwamba labda hataweza kuongea ama
Jaribu ya mwisho Gidi.
ungependa nijaribu tena?
Jaribu ya mwisho.
Uone nitakuwa namsumbua jamani Nancy.
Jaribu tu, anaweza ongea.
Anaweza ongea, nijaribu tu.
Haya, wacha nijaribu mara nyingine tena. Tuone kama labda ataweza
Please enter your complete PIN number.
kuweka gari kando. Akirudi nyumbani leo jamani, arudi na tabasamu. Sio unarudi nyumbani umenuna, uongei.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hey, Gerishom.
The number is not answering.
Okay.
Please.
Huyu sidhani kama ataongea kwa sababu labda yuko job. Nancy, sidhani kama huyu mume wako ataongea kwa sababu hajashika simu yetu vile tumepiga sasa hivyo, na tayari ashatuambia kwamba yuko mahali kuna kelele, yuko job, na vile umeniambia ni conductor, hata labda sasa anagonga gonga gari iondoke.
Yes.
Lakini ningependa kuuliza, mbona wewe leo jioni usi mkaribia labda na umuulize, mme wangu, umekuwa ukinyamaza, is there something wrong, tunaweza itatua na kitu kama hicho.
Eh. Shida Gidi, ukimwongelesha anaweza kuambia maneno yenye hata huwezi, yani utajisumbua tu bure.
Ama labda umpatie kitu ambacho huwa anapenda. Ni zawadi gani unafikiri kwamba unaweza mpatia? Umshtue tu leo, mwambie tu by the way, baba nani, leo nimeamua kukuletea hii, uone vile ata react.
Mm.
Jaribu kununua tu hata kitu ambayo huwa anapenda. Anapenda nini by the way?
Anapendanga chocolate.
Chocolate. Ai, enda ununue chocolate. Kimbia ununue chocolate, alafu leo jioni akishakuja vile amekaa, ameingia kwa hizo chat zake, unamwambia baba nani, nimeamua nikupatie hii leo na nakupenda. Uone vile ata react. Utajaribu hiyo?
Sasa nitajaribu.
Utajaribu eh?
Sasa nitajaribu, lakini nilikuwa nataka aniambie kama nimemkosea, nimwombe msamaha juu kunyamaza, mimi sioni kama nimemkosea.
Basi kama uone mahali ulimkosea, then you don't need to feel guilty. Eh? Labda hata yeye ndiye anataka kukukosea. Unajua wanaume pia wanakuwa wajanja. Sasa ile wanataka kukosea mwanamke, anaanza kujifanya fanya ati yeye ndio amekasirika. Kumbe labda anataka kutoroka hii weekend. Eh? Ndio wewe ufeel guilty pale. Eh? Inaitwa guilty pamoja huwa inaitwa nini? Anajaribu kutumia ujanja ati ndio uone ni kama amekasirika, alafu aende zake afanya shughuli zake, alafu anarudi anasema si wewe ndio ulinikasirisha. Suza, nani Nancy?
Yes.
Mimi nakupatia ujanja wanaume hapa nje.
Mm.
But anyway, hebu jaribu hii mambo ya chocolate tuone kama itaweza kuleta uhusiano, inaweza kuleta icebreaker, alafu baada ya pale nafikiri kwamba mtaanza kuongea.
Yes.
Ni sawa?
Sawa. Sawa.
Lakini kwa mengi zaidi napatia wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Haya, asante Gidi.
Kwa hivyo hakikisha kwamba unasikiza Radio Jambo ili upate ushauri, sawa?
Haya.
Asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia.
Haya, nashukuru.
Asante, uwe na siku njema. Okay. Haya, nafikiri kwamba hiyo patanisho hata ingawa hatujaweza kumpata huyo ndugu, tumempata ndio, lakini hajaweza kuongea. Nafikiri kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza jifunza kutoka kwa hiyo patanisho. Kwa hivyo nitakuwa nakupatia nafasi msikilizaji uweze kutoa hisia zako na pia ushauri kwa Bi Nancy pale, achukue hatua gani. Na pia ningependa kuzungumza na wanaume na hata wanadada, hii tabia ya kununanuna pale nyumbani, jamani, inafaa kutatuliwa namna gani? Mume wako anakuja jioni ya kuongeleshi, amekaa pale, anaingia kwa WhatsApp, ana chat chat ama kwa Facebook ama kwa YouTube, unamuuliza jambo fulani yaongei, eh? Na ni tabia ambayo nafikiri kwamba ni mbaya sana, kwa sababu inafanya mtu anakuwa na mshtuko wa roho pale, anashtuka, anashangaa, kwani nini nimefanya, makosa gani nimefanya na mambo kama hayo. Ama huwa ni ujanja ambao wanaume wanatumia ama wanawake wanatumia ili kuweza kumshurutisha labda mpenzi aweze kufanya kitu fulani na mambo kama hayo.
Hebu tuzungumze na.